Na haupati changamoto yoyote kufanya kazi na mmeo pamoja?
Changamoto zipo ndogo ndogo za kupita, sawa, lakini kikubwa sana akili yako tu uichallenge naenda vipi.
Kama hivi akikuwa anakuna nazi pale, we ujionee aibu mbele ya wanawake wenzio hapa?
Hamna aibu kwa sababu hata yeye mwenyewe kwa mtu wa aibu angeona aibu, lakini kikubwa kafundishwa tangu mtoto.
Ah, toka mtoto kumbe Baba Shebi.
Kabila letu la kwetu sisi nyumbani kwetu sisi Waluguru.
Kabila gani? Ah.
Hata vijana wangu nakaa nao hapa kiume wote nimewafundisha kazi. Wanapika kuanzia miaka 7 na kuendelea. Kwa hiyo hata yeye alishafundishwa toka mdogo, anajua kazi kama hizo. Kwa hiyo akasema hamna shida, tunapiga kazi kwa sababu yeye anaelewa na mimi naelewa. Changamoto kama hivyo, ana mama anamlilia, anasema Black tungeipata tungefurahi sana. Wapo wengi wanamtongoza, mimi nikiwepo, wanamtongoza.
Ah, baba. Unaangalia.
Mimi na mimi tunatania ambia hapo nyinyi chukueni tu, kwani mnamaliza? Sinarudi nyumbani, kesi hamna.
Mimi nataka nijue hii pochi ya hela huyu Baba Shebi ndo aliamua uweke wewe au wewe ndo uliamua uweke wewe?
La kwanza kwanza kabla ya hilo, huyu Baba Shebi hata akienda kwenye kazi zake apate 500,000, apate milioni, hela zake zote nalipewa mimi. Mimi. Hata 100 abaki nayo.
Ndo anasema kama vile umemwekea vitu.
Sijamwekea chochote ila tu ni upeo wake. Yaani mpaka mimi nasema bwana utaondokaje bila huna hata shilingi 10, chukua hata 5,000 hii weke mfukoni, utamwaga bagia za watu utalipia nini? Umeona? Sasa chukua shilingi 5,000 kwa kilazima anaweka mfukoni.
Mfukoni shilingi ngapi?
Hapa nina kitambulisho na simu zidi zidi sijui na mia ngapi hapa.
Eh.
Kama unabisha nikutolee.
Shughuli imeisha hapo.
Shule hapa imeisha.
Shilingi 500 tu.
Mwanaume ana jero. Alafu anafanya biashara.
Sogeza hapo. Kwa nini unaachia fedha zote kwa mama?
Kuachia pesa zote kwa mama sio useme nina mawazo mabaya. Hapana.
Toboa. Toboa.